Oa mzee, hongera.
Naibu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu chuo cha uhasibu mkoani Arusha, Profesa Epaphra Manamba ametoa rai kwa wanafunzi na watumishi ikiwemo wakufunzi chuoni hapo kuepuka kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwani hali hiyo inaweza kupelekea anguko la kitaaluma na ufanisi kwa wafanyakazi. Profesa Manamba ametoa rai hiyo kwenye bonanza la michezo kama sehemu ya kuadhimisha wiki ya kupambana na virusi vya ukimwi duniani.
Kwa sababu tuko pamoja na wanafunzi hapa. Wapo wafanyakazi na hasa walimu ambapo wanaanzisha mahusiano na wanafunzi. Hilo kwa kweli lazima niliseme hapa kabisa siku ya leo. Ni kwamba hicho kitendo hakikubaliki kabisa kwa nguvu zote. Na hakikubaliki kwa sababu gani? Uhusiano wa mwanafunzi na mwalimu una utata, kwa sababu we mwalimu ukiapproach mwanafunzi, mazingira yaliyopo anaweza akubali, lakini kwa mazingira tu kwamba wewe unamfundisha. Sasa inapotokea hivyo, ikitokea mwanafunzi kwa mfano amefeli, wewe umesababisha. Na ikitokea mwanafunzi amefaulu, wewe umesababisha. Kwa hiyo hicho kitendo niseme kwamba hakikubaliki, na ikitokea imebainika hivyo, hatua kali sana zitachukuliwa za kisheria. Kwa hiyo mimi niseme hilo hapo.
Kwa jina naitwa Hakimu Ibrahim Datama, meneja rasilimali watu Chuo cha UHASIBU Arusha. Awali ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa jamii nzima ya wafanyakazi wa Chuo cha UHASIBU Arusha, management ya Chuo cha UHASIBU Arusha, mkuu wa chuo Profesa Element Sedoyeka kwa kuruhusu swala hili lifanyike na kwa mchango wake mkubwa kwamba kushirikisha jamii ya wafanyakazi pamoja na wanafunzi katika swala zima la kufanya mazoezi, kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Pia leo siku kama maalum ya kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, sisi tumeamua tuadhimishe leo kwa mfumo wa kufanya mazoezi na kucheza mechi kama bonanza wafanyakazi na wanafunzi. Pia hii imechangia kiasi kubwa kushirikisha, kuongeza mahusiano kati ya walimu na stafu pamoja na wanafunzi wao. Maana tumejumuika kwa pamoja na tutacheza mechi ya pamoja kama bonanza. Kwa hii inaongeza mahusiano baina ya jamii ya wafanyakazi, walimu pamoja na wanafunzi kuwa kitu kimoja. Pia na jamii inayotuzunguka Chuo cha UHASIBU Arusha tumewashirikisha katika kufanya mazoezi na pia tumewalika katika shughuli zote za leo.
Kwa majina naitwa Joyce Badwin Jovan. Ni mwanafunzi wa Chuo cha UHASIBU Arusha, pia ni makamu wa rais Chuo cha UHASIBU Arusha 24-25. Kikubwa zaidi nipende kushukuru uongozi kwa kutuandalia hili bonanza, kwa sababu tunajua tupo kwenye maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, tumeenda run, jogging asubuhi, tumerudi na sasa hivi tunapata breakfast. Zaidi nipende kuhimisisha watu kwa ajili ya kufanya mazoezi, kujua afya zao, kuepuka na magonjwa yasiyoambukiza, mfano pressure, sukari. Na cha ziada kikubwa ni kushukuru uongozi kuweza kutuletea wataalamu kutoka Mount Meru kuja kutujulia hali zetu za kiafya. Kupima afya ni muhimu sana. Jaribu upime afya yako ujue unaendeleaje. Asante.
Swali langu kwako, mkuu alijaribu kusisitiza hapa kwamba michezo ina nafasi katika masuala mazima ya kimaadili. Unazungumziaje katika hilo, masuala mazima ya michezo inamsaidia kijana kuweza kujishape sawa katika masuala ya kimaadili? Karibu.
Okay, asante. Ni swali zuri. Ni kweli michezo inasaidia sana kwenye maadili. Ukiangalia pia inakufanya unakuwa physical fit, unaondoa stress, na pia kwa sasa hivi karne yetu hii tunaondoa ile, si unajua yale mambo mengine. Kwa hiyo unakuta mtu unaachana na kufikiria vitu ambavyo havina maana, unaenda labda kwenye mikutano ya watu isiyokuwa na maana, unapata kukutana na watu labda wenye matatizo, mwisho unakuja kupata maradhi. Kwa hiyo ukijishughulisha na michezo unakuwa physical fit na pia unaepusha maradhi yasiyokuwa yanaambukiza, kwa mfano tuseme kisukari, pressure, unakuwa unaepuka nayo, na pia unakuwa na afya nzuri ya akili, tunaweza kuparticipate vizuri darasani.
Lakini tumekwambia tuangalie sisi, tunashangaa unamwangalia huyu.
Imetukutanisha chuo cha uhasibu Arusha pamoja na City College. Sisi vijana tumekutanika kwa pamoja hapa, tunaazimisha michezo ambayo tutakuwa tunacheza michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu, mpira wa wavu na mpira wa pete. Kwa hiyo muda ambao tungeutumia kwa vitu ambavyo havifai, muda huo huo tunautumia tukiwepo uwanjani tukifanya mazoezi na kushiriki kwa pamoja katika michezo mbalimbali.
Ushauri wako nini kwa vijana kutenga huo muda katika ratiba zao, kuwa na muda wa kufanya mazoezi na michezo?
Sawa, ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kwanza michezo inakusababisha uwe na afya nzuri, michezo inakusababisha uwe mkakamavu, na michezo pia ukifanya mazoezi mara kwa mara inakusaidia uweze kuishi maisha marefu na kuepuka na magonjwa mbalimbali yasiyoambukizwa na yanayoambukizwa pia, kwa sababu mwili unakuwa muda wote upo active. Kwa hiyo ushauri wangu kwa vijana ni kwamba watenge muda wa kufanya mazoezi na watenge muda wa kukutana na watu mbalimbali kwa ajili ya kuungana kama jogging club, kuungana katika michezo mbalimbali kama hivyo mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa wavu, kuliko kutumia muda wao katika vitu ambavyo havifai.
Umeua mama.
Unaona mbona hapo mwishoni amemaliza alivyojiachia.
Mama umeua kabisa.
Baadaye.